Maandalizi ya mechi inayofuata.
Kwa kusema kweli, mimi naona kama vile leo tumecheza vizuri, lakini hatukuwa na bahati kwenye kumalizia. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini kwa bahati mbaya hatukuzitumia vizuri, na tumeweza kucheza kwa plani ambayo sisi tulikuwa tunataka. Kama ukiangalia unaona sisi tulikuwa tumepeki kwenye mdomo wa goli. Yanga wamepata nafasi mbili tu za kupita kwenye mdomo wa goli, na ndio hizo hizo ambazo kwa bahati mbaya wametufunga. Pigwa cross, pigwa diagonal moja ndefu, tumebadilika, umepigwa mpira ambao tulikuwa tunaizuia. Tumezuia mipira yote ambayo inaenda kwa striker wao huyo mrefu, sio? Wachezaji wangu ukiangalia walikuwa wanashinda mipira yote ya kugombea. Lakini kwa bahati mbaya mpira miwili ambayo tumeshindwa kugombea, tumechelewa, ndio wamepata magoli. Vinginevyo walikuwa wanaonekana kama wanacheza katikati sana. Sababu ya kucheza katikati ni kwamba sisi tulikuwa tunawacha wacheze. Tulikuwa tunaacha wacheze wafanye, ili sisi tukipata mpira tufanye counter attack. Ukiangalia sisi tumekosa magoli 8, Yanga ametufunga goli 2. Naona. Kwa hiyo sioni kama tumecheza vibaya sana. Ubaya wake ni kwamba tu tumefungwa, lakini game haikuwa mbaya kwetu sisi. Na ukiangalia alichokisema coach hapa kwamba ukicheza na Azam unacheza vingine kwa sababu unaogopa kucheza na Simba unacheza vingine. Huyu coach kumbe ameshafungwa na Yanga na Simba kila siku kabla hajaingia uwanjani. Nashukuru kwamba amelisema yeye mwenyewe hilo. Unaona? Timu sisi wote tuko kwenye ligi moja, si ndio? Sote tunapata 3 points. Sisi tukiwafunga Azam goli 100 itahesabika goli 100 na point 3. Tukiwafunga Yanga goli 100 itahesabika goli 100 na point 3. Hakuna tofauti ya hiyo, si ndio? Sasa sioni tofauti ya sisi na Yanga. Sioni tofauti ya sisi na Azam. Sioni tofauti na sisi na Okay, sipendi kulisemea hilo ingawa lilikuwa linanikera. Unaona? Lakini naona kama vile ni mtu ambaye nadhani anachukulia mpira kwa kitu kingine, sio mpira ulivyo. Mimi nasema Yanga hawakucheza vibaya, wamecheza vizuri, lakini sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Tumeshindwa sisi kwa sababu tumepoteza nafasi nyingi. Na umeniuliza kuhusu tukitoka hapa tunaenda kucheza na Simba. Yanga ni game nyingine. Sorry. Yanga ni game nyingine, game ambayo imeshaisha sasa hivi, si ndio? Mazuri ambayo tumeyafanya leo yatatupelekea kwenye game nyingine, na mabaya ambayo tumeyafanya leo tutaenda kubadilisha kwenye game nyingine. Tunacheza na timu mbili tofauti. Tunacheza na Simba, wana aina tofauti ya wachezaji na uchezaji tofauti. Tunacheza na Yanga, wana aina tofauti ya wachezaji, na timu zingine zote tulizocheza nazo wana tofauti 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 kwenye kucheza. Kwa hiyo tumekosa nafasi, ndio maana tumeshindwa hii game, lakini vinginevyo tumecheza vizuri. Kwetu hiyo ground kusema kweli ilikuwa na kikwazo na yenyewe ilikuwa inatumaki pia. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunatarajia kupata ile siku moja ya kufanya mazoezi kabla ya mechi. Sasa tulikuwa tunatarajia jana ndio tungepata kiwanja. Kwa bahati mbaya jana ilikuwa ni May Day. Hatukupata fursa ya kufanya mazoezi kwenye kiwanja. Na kama unavyojua mahali ambapo unatakiwa kwenda kufanya shughuli ni mahali ambapo lazima ufanye rehearsal mwanzo, si ndio? Sasa kwa bahati mbaya sisi hatukupata hiyo fursa. Lakini tulikuwa tumeshachukua tahadhari kwamba jamani kiwanja kinatereza. Tuliangalia mechi ya Yanga na Azam mwanzoni, kiona kama yule mchezaji wa Azam akianguka nini, kwa tumefikiria kwamba kiwanja labda ndio ambacho kilikuwa kikwazo. Sasa kweli kabisa kwetu sisi kiwanja pia kilikuwa kinatumaki, kilikuwa ni kikwazo pia kwetu sisi. Hatukupata fursa ya kufanya mazoezi kwenye kiwanja. Kwa hiyo na yenyewe pia imetugharimu pia.
Nakwambia energy ya Adamu.
Adam ni mchezaji ambaye ukiangalia sasa hivi ndio ana kama up. Yani sasa hivi anakuja yani, si ndio? Mwanzoni Adam nadhani alikuwa anacheza kiutoto utoto vile alivyokuwa mtoto, unaona? Adamu ana tatizo la finishing touch, mguso wa mwisho wa mguu wake kugusa mpira wa mwisho kuelekea golini. Adamu ana hilo tatizo na analifanyia mazoezi, tunafanya naye mazoezi. Kwa sasa hivi amebadilika sana kulinganisha na mwanzo, si ndio? Na uhakika atazidi kubadilika kwa sababu ni mchezaji ambaye ana bidii, ana uwezo na anapenda kujifunza na anaelewa hilo. Unavyomuona vile ambavyo anafanya bidii alafu mguso wa mwisho unakuwa haufanani na kile ambacho kinatarajiwa, hivyo ndivyo alivyo Adamu, lakini kidogo kidogo anabadilika. Kwa kusema kweli, unachokisema ni sawa. Idadi ya wachezaji ambao tulikuja nayo ni idadi ya wachezaji ambao tutawatumia hao hao katika game zote tunazocheza, au tunawatumia hao hao kwa game zote ambazo tumecheza. Na hili linatokana na ule uwezo wa wachezaji ambao mko nao. Na kusema ukweli, hata kama tunao wachezaji wengine wa kuongeza, si ndio? Lakini bado tunategemea kwamba lazima tuwe na timu ya ushindani, lazima tuwe na timu ambayo inashinda. Hatubadilishi timu ambayo inashinda. No. Na hatubadilishi tu kwa sababu ya kutaka kubadilisha, hapana. Sisi tunataka ushindi.
Na lengo letu sisi kubwa ni kuhakikisha kila game tunapata points, hasa ukichukulia mazingira ambayo tulikuwa nayo tangu huko tulikotokea. Na ndio maana unaona tunatumia mara nyingi wachezaji wale wale, si ndio? Sasa sijui na mimi niulize swali, kuna sababu gani ya kutumia watu wengine ambao washindi wakati wao tunaotumia wanashinda?
Energy.
Energy, sawa, lakini kusema kweli hivyo ndio ligi yetu ilivyo. Naona hivyo ndio ligi yetu ilivyo. Hakuna muda mrefu wa kupumzika, na mahali kokote pale ulipo ukiangalia wachezaji wanapaswa kucheza idadi kubwa ya mechi kuliko msimu mzima, si ndio? Kuliko vile ambavyo wanatarajia. Na ni kweli kabisa wachezaji hawa wanaocheza sasa hivi kwenye timu yetu, unaona ile rotation kweli haipo. Yote ni kwa sababu ya jinsi gani wachezaji wapo kwenye timu yetu. Timu yetu kweli tuna wachezaji ambao wengine sasa hivi wana kadi. Ukiangalia kapteni wetu amepata kadi ya na amefungiwa michezo mitatu na amepigwa na fine pia. Unaona? Ukiangalia kuna wachezaji wengine kama wawili nao tumewaweka nje kwa sababu ya maumivu, sio? Lakini sisi tunatarajia kucheza na hawa hawa ambao tumekuja nao na tutamaliza na hawa hawa. Tumemaliza mechi sita na tunaomba Mungu labda wasiumie, lakini sisi tunataka kushinda, hatutaki kuridhishana. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba hii ndio timu yetu na huo ndio uwezo wa wachezaji wetu waliopo kwenye timu yetu.